22 inasema, enyi wanawake watiini waume wenu kwa kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naamini ya kwamba inatuambia wazi ya kwamba na mabibi zao wako wapi? Au wengine wamesimama. So inasema wazi ya kwamba mabibi mtii mabwana zenu, vile vile mnatii Mungu wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivitivyalo Kristo, vivyo hivyo wake nao wamtii waume zao katika kila jambo. Kwanza ape sifa. Nataka tu ndoa zetu changa, at least wacha mheshimu waume wenu, mfanye chochote ambacho kinaleta utukufu katika ndoa yenu. Na wakati na saa wapendwa wameenda katika kazi ya huduma, wakirudi nyumbani, nimeona pale jirani yetu Claude, mwanamke anafungia mwanaume mlango ya kwamba umekuwa wapi. Kwanza pe sifa. Hapa ni Gospel Believers peke yake wanga tunakuambia ukweli ya kwamba ukitaka ndoa yako iwe na amani, tii mume wako. So pia anaendelea kusema ya kwamba enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Bwana za sifa.
Amen.
So pia hii inatupatia likewise, enyi wanaume mupende wake zenu. Unaweza penda mke wako katika njia gani? Unajua mwanamke ni mtu wa ajabu. Anaona tu mvua inakuja anakuambia, baba nani, mvua inakuja, itikia tu, yeye ndio upendo.
Waambie hata mimi naiona.
Swali lolote mke anakuuliza, we mjibu, hiyo ndio furaha yake. Kwanza pe sifa. Wanawake sina kuanga hivi. Hebu angalia tu mwanamke ambaye ako kwa nyumba anauliza mzee wake, alafu anabraka anaenda. Mahala pale mke asikiangi vizuri. So wanaume mupende wake zenu. Tutaendelea kuongea wakati na saa unasonga. Tukae chini. Tuwapigie makofi kwa ajili hiyo kikundi kinaongozwa na ndugu Jakari. Niko na uhakika unaenda kusikia chochote ambacho kimefundishwa. Kwanza pe sifa.
Amen.
Pia huduma wetu inaitwa Gospel Believers Fellowship, and mi wanapenda kuwa specific. Karani, simama bwana. Ujue mwangaza huko na unataka tuwakishe taa, tuambie what is happening.